Hi guys. So, nilikuwa okay, so today is my birthday. Nimeingiza miaka 45. Naamini uzee huwa unakuja na wisdom, okay? Wisdom kwa Kiswahili maarifa. Yaani uzee unakuja na akili nyingi za maisha and stuff like that. So nikaona leo ni share vitu vichache ambavyo nimejifunza kwenye maisha yangu mpaka nilivyofikisha sasa hivi miaka 45 kama mwanamke. Vitu ambavyo nimeweza kujifunza labda vitakusaidia wewe msichana ambaye bado ni mdogo, au vitakusaidia wewe kizee mwenzangu, right? Cha kwanza ambacho naweza nikawashauri wanawake na wasichana wadogo, piga ua. Hata uwe mzuri vipi, uwe na tako kubwa vipi, uwe na hipsi kubwa vipi, uwe na nini na nini, kwenye haya maisha tafuta kipato chako, tafuta hela yako. Yani lazima uwe na hela yako, usidepend hela ya mwanaume. Ukitegemea hela ya mwanaume kuna siku utajikuta uko barabarani. Yani it doesn't matter una uzuri gani, tafuta hela yako. Yani hata uwe na mwanaume tajiri, tajiri wa dunia, umpate mwanaume tajiri wa dunia, tafuta cha kwako. Yani wewe kama mwanamke ukikutana na mwanaume mwenye uwezo, usiombe kodi, usiombe kulipiwa kodi, usiombe kununuliwa handbag, usiombe kununuliwa kiatu, usiombe kupelekwa Dubai upige picha. Pambana yule mwanaume akusogeze kwenye, yani one step in your life. Pambana yule mwanaume akusimamishe uweze kusimama mwenyewe, kiasi kwamba kesho akiwa hayupo unaweza kusimama mwenyewe kwenye maisha, unaweza kujitake care mwenyewe. Yani hiyo ndio iwe goal yako. Goal yako isiwe kulipiwa kodi or anything. Yani kama ni biashara, kama ni kazi. Okay, I think nitawapeni labda mfano wangu mimi mwenyewe mdogo mdogo tu. Mimi nilivyo graduate chuo, kazi yangu ya kwanza Tanzania ilikuwa Stanbic Bank, right? I had a good job. Nilikuwa nalipwa 800,000 a month. This is 2006, 2005. 800,000 was a lot. Alafu bado nilikuwa naishi nyumbani, sina responsibilities, sina kodi, sina nini, alafu nilipwa 800,000 every month Stanbic pale. So baadaye nikaja nikapata kazi Dubai, Barclays Bank. Lakini kazi ya Dubai kwenye benki kubwa, lakini kazi nilikuwa naifanya, kazi ilikuwa ni ya barabarani, kwenda kutafuta clients wa kufungua accounts Barclays, kufungua credit cards. Tulikuwa tunalipwa kimshahara base kidogo, hulipi hata kodi. Tulikuwa tunalipwa kutokana na tulikuwa tunalipwa kwa commission kutokana na wateja tunaowaleta benki. Yaani nilikuwa sina lile jua la Dubai, nilikuwa ni office to office to what to what, hata afu gari sina. So yani it was man, so but I had a plan kwamba no, haya hayatakuwa maisha yangu. I need a better job ambayo nitalipwa vizuri bila kuhangaika hivi. I need a job ambayo iko more stable. Okay? So kwanza kabisa nilikuwa si hang out sehemu za ushenzini. Huwezi kunikuta sijui Deira, sijui wapi wapi. No, mimi ulikuwa unanikuta kule Jumeirah, Dubai Marina, hivyo yani. Mpaka one day I think I met someone. Akanipenda nini. He was the HR director of Limitless. Limitless ni kampuni ya Dubai World. Dubai World, the big company. Yeah, mimi Nilifanya kazi Dubai World Limitless, but nilikutana na HR director wa Limitless. Limitless ni kampuni ya Dubai World that was dealing na real estate development. Yani that was their part ya real estate. I didn't want anything. Only thing I said was, jamani, mi nimesoma na madegree na work experience, naomba unipe interview. Naomba tu unipe interview. There. Within 2 weeks, yani I didn't ask, sijui naomba kodi, naomba nini. No. Within 2-3 weeks, I got an interview. I got an interview kwa vile nina qualification na nini. Within 2 weeks nilikuwa nafanya kazi Dubai World. Nilikuwa nalipwa karibia dirham 10,000 na ushuzi a month, right? Na kwenye ile kampuni nilipohamia ndo nikakutana pia na my first husband, baba wake na Kenzo, nilimmeet kwenye ile kampuni. Yani hivyo, but I already had a plan kwamba yani mtu yoyote akija kuniambia oh nakupenda ni nini, nataka tu anisaidie niweze kusimama mwenyewe kwenye maisha, anisaidie tu niweze kupata hela yangu mwenyewe, you know, that's all. Sio naomba hela ya kodi, naomba gari, naomba ni, no, no. So na wewe kama bado huja, yani wewe kama mwanamke strive, yani kwenye haya maisha strive, hata kama utahitaji msaada wa mwanaume fine, kama utabidi yani ufanye whatever, lakini strive kusimama mwenyewe kwa maisha. Kama ni kuanzisha biashara yako, kama ni kupata ajira nzuri, ila haya maisha, mimi nawaambia haya maisha, kama wewe mwanamke huna kipato chako, maisha haya hutakaa uishi kwa amani, hutakaa uishi kwa raha. Hiyo nakugarantii. Yaani wewe utaishi tu maisha ya kuteswa teswa na wanaume, kupigwa pigwa mateke. Yaani wewe utaishi maisha yale ya kuvumilia upuuzi kwenye ndoa, kwenye relationship, kwa sababu huna chako. Mwanamke ukishakuwa na income yako, ukishakuwa na chako, yani there is a level of respect kwamba unayoipata yani kutoka kwa, kama ni boyfriend wako, ni mume wako, kwa watu waliokuzunguka. Yani there is a, jamani, money makes the world go round. That's it. Si tako, si nini, tafuta income yako, la sivyo utafika mpaka uzeeni bado unadanga, bado unabanikwa na wanaume bado. No, strive to have your own money. Hiyo ndio advice ingine ambayo ningependa kuwapa wanawake ni kwamba sasa hivi uzazi umekuwa ni mgumu. Fertility is a big issue sasa hivi duniani, dunia nzima, fertility is a big issue. So kama una mpango wa kuwa mama au wa kuzaa kwenye maisha yako, jitahidi no matter what, by the age of 35 huo umeshazaa. Yani hata hiyo 35 umechelewa, because yani sasa hivi uzazi ni mgumu, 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 mgumu. Ukisubiri mpaka age hiyo ya 35 and above kupata mtoto, ndio hiyo utaanza kusema ndio nimelogwa, shangazi yangu kaniloga, sijui nani kaniloga ili nisizae, sijui nini nini. No, kumbe ni mayai yamesha expire. Yani siku hizi sijui ni vyakula binadamu tunavyokula, sijui ni nini, sijui nini, but uzazi umekuwa ni mgumu. So kama una plan ya kuwa mama one day, keep that in mind. Kabla hujafika miaka 35 zaa. Pambana unavyoweza kabla ya 35 zaa. Baada ya hapo, yani wewe ukipata mimba kikawaida baada ya 35 una bahati yako tu, la sivyo ndo utaanza kuhangaika na IVF, utaanza kuhangaika huku, utaanza kuhangaika kule, utaanza kusingizia watu wamekuloga, utaanza kuna nini. Ushauri mwingine, especially kwa wasichana wadogo, pay attention. Usiposti boyfriend kwenye social media. Usiposti mwanaume kwenye social media, boyfriend. Don't do it. Don't Do it. Yani hii ni point. Kila unapopost boyfriend, kila unapopost boyfriend mpya, thamani yako inashuka. Kila unapopost inashuka, inashuka. Kama wewe ulikuwa ni wa kuolewa na Dangote, boyfriend wa kwanza utakayemposti atakuja kuolewa na GSM. Bosi, mwanaume wa pili utakayemposti utakuja kuolewa na Mohamed Dewji. Mwanaume wa tatu utakayemposti utakuja kuolewa na Hersi wa Yanga. Mwanaume wa nne utakayemposti utakuja kuolewa na Aziz Ki. Mwanaume wa tano utakayemposti utakuja kuolewa na Billnass. Mwanaume wa sita utakayemposti utakuja kuolewa na Kusa. Mwanaume wa saba utakayemposti utakuja kuolewa na Juma Lokole. Yaani kila mwanaume unayemposti ndio thamani yako kwa wanaume inaposhuka. Yaani ndio jinsi level ya mwanaume yani level ya success ya mwanaume atakuja kukuoa inavyoshuka kila unapopost boyfriend kwenye social media. Kila unapopost. Do not post mwanaume ambaye hajakuoa kwenye social media. Na hata utakapoolewa pia mpost mwanaume kwa akili. Usiweke relationship yako kwenye social media. I mean your marriage kwenye social media. Kama unawashwa sana kumpost mwanaume kwenye social media, kama unawashwa inakubidi sana, post labda mkono, sijui, yani kitu ambacho hata leo ukiwa na mkiachana, ukiwa na mwanaume mwingine, watu hawawezi kuona utofauti, hawawezi kujua ni mwanaume tofauti huyu. Watadhani yule ule wa miaka yote wa siku zote, na wakati ni mpya. So yani cha maana usitake watu wajue, yani usiweke public the number of bodies you have had in your life. Yani usitake watu wajue wewe umeshatiwa na wanaume wangapi in your life, inashusha thamani yako. And na ukishaolewa, ukishakuwa kwenye marriage, jaribu ndoa yako usiweke kwenye social media. Ndoa yoyote iliyoanzia kwenye social media au ambayo inaishi kwenye social media, ipo kwenye social media, pia itafia kwenye social media. And this I'm telling you from personal experience. Ndoa yoyote ambayo iko tu kwenye social media kila siku inaishi pale, jua na mwisho wake itaishia pale pale kwenye social media. I live that life. Na ndoa yangu ya kwanza, wanaonijua enzi hizo, mi na mume wangu ndoa yetu ilikuwa kwenye social media na ikaja kuishia pale pale kwenye social media. Na nilijaribu kufight day and night divorce yangu, yani ndoa yangu isiishie pale. Mimi ni mtu ambaye yani kwamba watu wa, yani kwamba iishe kimya kimya, yani kwa sababu mimi as mwazi. Kwa hiyo as ndoa yangu nilitaka yani kwanza tumalize divorce, kila kitu, yani kila kitu niwe in a better space, ni nini, ndio nije sasa ku announce, guys, I'm divorced, nimeshakuwa divorced last year, nimepata divorce mwaka jana, I've moved on, nini nini, yani hiyo ndio kwa plan yangu. Lakini mwenzangu tayari alikuwa anajua that is a weakness of mine. Kwa hiyo ikawa hata nikisema nini, tisho la kwanza naenda kuwaambia Instagram, naenda kuwaambia watu wako kwenye social media, naenda kuwaambia. Akishasema hivyo natetemeka, oh, usiende kusema, usiende kusema, oh, adui zangu hata. Basi ile ya kujua adui zangu yani ndo ikaa fimbo ya kunichapia. Nikajaribu, ikashindikana, mwishowe ikaja akaja kunichapia pale pale, akaja kwenye social media akajiposti, alafu akawapelekea wale wale adui zangu picha, yuko na mwanamke ambaye alikuwa rafiki yangu nini nini, yani mpaka pale ndoa ilikuwa imeshaisha, yani mimi sina time, nimesha yani move on, lakini alijua ile ndo fimbo ya kunichapia na akanichapia ile kweli na wabongo we. Kwa hiyo so my point is, ukiweka relationship yako kwenye social media, trust me, na heartbreak yako pia itaenda kwenye social media.
The same way. So social media is not your friend when it comes to relationships. Alafu kumbuka kwamba ukishaweka ndoa yako kwenye social media au relationship yako kwenye social media, kila siku watu wanaweka maoni yao kwenye ile relationship. Kila siku maoni yanawekwa pale, kila siku. At first mta ignore, yani mta ignore, mtasema tunapendana, we don't care what people are saying, nini nini nini, lakini ile kila siku, kila siku watu wanazodoa, kila siku watu wanatoa kasoro, kila siku it will get to you. It will get to that marriage. It will get to you. Kila siku watu wanaandika pale, he, wewe mwanamke wako mbona mbaya hivi? He, mwanamke wako mbona sura kama nini sijui. Kila siku. Kuna siku na wewe utakaa ndani utamwangalia utasema, hey, unajua huyu kweli mbaya huyu. Unajua, hey, seriously. So yani don't, yani huo ni ushauri ambao utakuwa ni mzuri sana kwako. Ushauri wa mwisho ni kwa wanawake ambao kuanzia miaka 40 mpaka zaidi kama mimi, na huu ni ushauri ambao ndio mkubwa na wa maana kupita ushauri wote. I cannot stress this enough. Utajiri wako baada ya kufikisha miaka 40 na kuendelea, utajiri wako wa kwanza ulikuwa nao hapa duniani, utajiri wako mkubwa hapa duniani ulionao ni afya yako. Na it doesn't matter how much money you have, baada ya miaka 40 kama una afya. Take care of your health. How do you take care of your health? Kama ni mnywa pombe, punguza kunywa pombe, especially mapombe makali. Punguza if you can stop, yani kama unaweza kustop kabisa, stop. Kama huwezi, punguza kabisa. Punguza kula chumvi. Water is your friend. Acha kunywa majuisi, acha kunywa sukari. Water is your friend. Yani ukiamka asubuhi, kabla chochote, kunywa maji. Make sure you are hydrated every year, hata kama hujaumwa chochote. Every year nenda for check up, full check up, good check up. Tena kama una hela usifanyie hiyo check up Tanzania, kafanyie nje. So full check up, kachekiwe breast cancer, kachekiwe cancer ya kizazi. Yani yes, kifo kipo, kila mtu atakufa, lakini kuna sababu ambazo nchi zilizoendelea watu wanaishi zaidi kuliko sisi wa nchi za kimaskini. Kuna sababu, na sababu ni huduma za afya, na sababu ni watu kujali afya zao, kufanya check up. Hii nchi kila mtu anafanya check up once a year, except watu ambao labda ni maskini, hana insurance labda, lakini almost everyone. So yani nitawapeni tu mfano mdogo. Mimi I think, was it last year or the year before, check up yangu ya kansa ya kizazi, it came back abnormal. It came back abnormal. So because it came back abnormal, some cells kuna cells ambazo zilikuwa ziko abnormal, so they're not sure kama zita develop into cancer or not. Kwa hiyo nikaanza kufanyiwa check up ya kizazi every year instead of kusubiri sijui miaka mingapi, 4 or something. Nikaa nafanyiwa every year ili to monitor zile cells kama zitabadilisha kuwa cancer, ili nianze treatment mapema, you see. But fortunately check up yangu ya mwaka huu imeonyesha the cells zimerudi kuwa normal and everything. But the thing is, kama zingeendelea, nisinge end up kufa na kansa ya kizazi, kwa sababu yani wange catch very early na ningeshaanza treatment early na all that. So my point is, kufa kupo, but tuna uwezo wa kukidelay kifo ambacho kinaweza kuzuilika, right? Kansa ikijulikana mapema unaweza kupona au unaweza ukaishi nayo hata miaka 20, miaka mingapi. Mimi hapa Marekani na yani kuna mtu namjua sasa hivi anaishi na kansa 20 years, and that's because yani treatments ambazo zime advance and stuff and all that. But as my point is, you have to get checkups, and ukiumwa hata kidogo tu hivi hivi, kidogo tu, Umeumwa hivi kidogo, don't ignore it, do not ignore it, sababu sisi Afrika ni mpaka udondoke ushindwe kutembea ndio uende hospitali. No, mimi sijui nikoje, nimebadilika sasa hivi, alafu nikuwa mbishi kwenda hospitali, but I think hii mentality ya kuishi hapa na umri nilipofikia sasa hivi, hata niwe tu kidogo hivi, huyo nishakimbilia hospitali, nimeshaanza kufanya check up. So huo ndio ushauri wangu on my 45th birthday. Nikifika miaka 50 labda nitakuwa na ushauri mzuri zaidi, lakini so far huu ndio ushauri wangu.